Anzia ni kwamba mtu mmoja ameripotiwa kuaga dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ajali ya barabarani eneo la Kinungi.
Watu kadhaa walikwama kwenye mabaki ya gari hilo.
Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, wanasema kwamba basi la kampuni ya Mbukinya lilokuwa likielekea Nairobi lilipoteza mwelekeo kisha kubingiria kando ya barabara.
Samuel Waweru ambaye ni OCPD wa Naivasha na aliyethibitisha ajali hiyo ya mapema leo asubuhi alisema basi hilo lilikuwa likitoka katika kaunti ya Kakamega na kuelekea Nairobi.
Shirika la Msalaba Mwekundu lilifika katika eneo la ajali na kuwanusuru manusura waliokuwa wamekwama ndani ya basi hilo.
Polisi sasa wanamsaka dereva wa basi hilo ambaye alitoroka mara tu baada ya ajali hiyo kutukia.
Majeruhi wanatibiwa katika hospitali kuu mjini Naivasha.
Kweli kufika Nakuru tulibahatika kubadilishiwa driver. Driver mzee mwenye alikuwa tumetoka na Butere akabadilishwa, tukapewa driver mwingine wa Nakuru. Sasa huyu driver wa Nakuru na huyo Butere, bangi, sigara ndio ilikuwa inatumika sana hapo mbele na story mingi. Sasa venye tumefika hapa hatujui watu, ndio watu walikuwa washalala. Mimi si nilikuwa macho kidogo, lakini kulingana na accident pia mimi nimestukia gari iko chini, tukaanza kupiga nduru tusaidiwe. Driver mwenyewe sasa mimi hata sijamuona. Sasa sijui driver ni kulewa alikuwa amelewa, juu ukiangalia distance ya kwenye barabara iko na penye gari imeangukia, huwezi sema kama kuna shida. Sasa tunaweza sema labda alikuwa mlevi.